Ipokee nguvu za kushinda tena katika jina la Yesu Kristo. Tunajiwakilisha mbele zako, ewe mwenye mamlaka zote, ewe mwenye nguvu zote, ili ukazijaze vikombe vyetu, vikombe vyetu vikafurike, vikombe vyetu vikajaa, vikombe vyetu vikajaa, vikombe vyetu vikajaa. Bwana Yesu, vikajaze, ukatujaze asubuhi ya leo. I will bless you, Lord. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe
Kwamba siri kubwa iliyo katika wokovu, siri kubwa ya maisha ya wokovu, siri kubwa ya maisha ya Ukristo ni wokovu. Ukipata wokovu vizuri, basi umepata siri ile ambayo iko katika maisha ya Ukristo, salvation. Maandiko la zako kusema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanao wa pekee ili kila mwamini asifanye nini? Asipotee. So Yesu hakuja ili tuwe mabilionea na matrilionea, alikuja ili tuokoke. Akasema tafuta ufalme wa Mungu na haya mengine yatakuja. Na kwamba hayo mambo yote unafikiria unayahitaji, Mungu anajua hata kabla unayataka. God knows. Hakuna kitu Mungu hajui kuhusu maisha yako. Hakuna. Mungu anajua kila kitu. Kila kitu anakielewa. Na Mungu huyo ambaye alifanya mtu akule unga na unga uingie kwa mwili umnoneshe. Wacha fikiria kitu kama hiyo. Hiyo sayansi ya Mungu. Kwamba mtu ukula unga, anapika, anaweka kwa sahani na sukuma, anakula. Alafu hiyo kitu inamnonesha. Ushasikia sayansi wewe? Ananona. Ogopa Mungu. Mungu hakuna kitu hawezi. Anaweza yote. Zaburi inasema hakuna aliyemtumainia Bwana akaibika. Na wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika milele. So we said in the book of John, aguza kidogo ndio tuweze kufika huko tulikuwa, kwamba alikuja kwa walio wake, walio wake wakafanya nini? Wakamkataa. Walipomkataa walifanya nini? Walipigwa, wakaenda utumwani. Israeli ikakaa mwaka 1400, around 900 years wakiwa sio taifa, mpaka 1948 ndio Israeli ikawa taifa. Walipomkataa, maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa nani? Watoto wa Mungu. Wana wa Mungu. Watoto. Anasema na kama sisi ni wana, sisi ni warithi pamoja na nani? Na Kristo. So asolonga wewe ni mwana katika ufalme wa Mungu, una urithi wako. Kuna kile Mungu amekuwekea. Kuna kile Mungu amekupangia. Kuna kile Mungu anakuwazia. Asolonga you are a son. Na Yohana akasema, waraka wa kwanza wa Yohana anasema, tazama ni pendo la namna gani Mungu ametupenda nalo, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. We are children of God. So ni swala la kukaa kwenye wokovu. Swala la kukaa kwenye wokovu linatupelekea kwenye baraka za Mungu aliye hai. Tukasema mwana ukaa siku zote kwa nyumba ya baba. Mwana ukaa siku zote kwa nyumba ya baba. Daudi akasema, jambo limoja nimelitaka, ndilo nitakalo litafuta siku zote za maisha yangu, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, ili mradi Mungu atanistiri hemani mwake wakati wa nini? Wa mabaya. And we said kukaa kwa Bwana kunatusaidia kukula, na tukikula tunanona, na tukinona tuna nguvu za kushinda vita. So tukasema ili imani yetu iwe na nguvu, lazima tukae kwa Bwana na tukule. Kila mtu hapa kilo zake zinasimamia chakula aliyokula. Hakuna hapa mtu ana kilo ya hewa, eti kilo ya kufunga. Kuna mtu ana kilo ya kufunga. Mama mmoja aliniambia nilikonda sana mpaka nikaenda kumwomba Mungu aniongezee kilo. Si kweli. Nimesema niliomba Mungu anipatie sembe niongezee kilo, anipatie mitura niongezee kilo, anipatie maini na matumbo niongezee kilo. Hakuna kilo za maombi. Tuacheni na ushuhuda nzuri ambazo hazisaidii chochote. Kila kunona kunatokea na balance diet ile umekula. Kila kunona, kila kuongezeka. Wakristo kama tutakuwa tunakula Sunday na tunakuja tena Sunday, hatari ile iko ni kwamba tutakuwa wakondo. Na kwa sababu shetani anakula kila siku, Afungaji, atatufyeka wote. Lakini tukikula, tukimake sure tunazingatia maisha ya kula, kusoma neno la Bwana, kutafakari neno la Bwana, kwenda shirika, kwenda Bible study. Wewe si mjanja kuliko Biblia. Biblia ilisema katika kitabu cha Waebrania, tusiache kukutana kama wengine walivyofanya, wakafanya nini? Wakaangamia. So ile kujitenga na watu wa Mungu na kukaa mbali na wao inafungua mlango wa shetani kukumaliza. Na we survive, you cannot survive. If you want to survive katika imani Mungu aliyokupatia, hakikisha ukae mbali na watu wa nani? Watu wa Mungu. Watu wa Mungu. Watu wawili ama watatu kwenye imani wana nguvu kuliko mtu mmoja. The Bible says walipo wawili ama watatu, mkono wa Bwana uko pamoja na wao. So ili tuweze kufikia mahali pa kurithi, kwa sababu ushirika na ibada za kila wakati zinatusaidia kukua kiroho. Nasema mwana akiwa mtoto ana tofauti na mtumwa. Kuna vitu huwezi aminia mtoto kwa sababu ni mtoto, ila akikua atarithi vile vitu vya baba yake, maana amekua. Lakini asipokuwa hawezi kuitwa mrithi. So baraka zitakuja katika viwango vya kukua kwako kiroho. Otherwise tukasema kuna mwana anayekaa na kuna mwana mpotevu, na wote ni wana. Mwana aliye nyumbani na mwana mpotevu. Mwana aliye nyumbani na mwana mpotevu. Mwana mpotevu alitoka kwa baba yake, akachukua vitu vyote vilivyomuhusu, akatoka akaenda akatawanya mali zake na makahaba, na akaishiwa. Akaishiwa. Sielewi ukiacha Mungu unaenda wapi? Unaenda wapi? Adamu ndiye wa kwanza kuacha Mungu, alienda wapi? Adamu na Eva ndio wa kwanza kuacha Mungu, wakaenda nje ya Mungu. Walienda wapi? Walipata nini? Nini ambacho unaweza sema Adamu alipomwacha Mungu alipata? Hakuna. Hakuna kitu utawaipata kwa kumwacha Mungu aliye hai. Hakuna. Uasi unaletaga hasira ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Uasi. Uasi hauleti baraka. Uasi unalete hasira ya Mungu juu ya maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo usikubali shetani akufunike na tuvitu, akuonyeshe kama kwamba kuna kitu umepata. Hakuna. Yesu aliambiwa na shetani, ukipiga magoti hivi uniite saa, upige magoti, miliki zote za ulimwengu huu nitakupa. Kwa nini shetani anaofa kupatia watu vitu ili wampe wokovu wao? Ni kumaanisha wokovu una dhamana kuliko nini? Kuliko vitu. Kwa hivyo hata ukipewa na ukuwe navyo, si tumeona, tumeshuhudia boma ambazo zilikuwa na magari, hii ikitoka ingine inaingia, ingine inaingia, ingine inaingia. Leo hata baiskeli ile ya kufanya hivi hakuna hiyo boma. The devil is just a liar. Na kusii kwa rehema za Bwana, pinga ila za shetani. Jicommit kwenda katika shirika, jicommit kumwabudu Bwana. Dhiki zetu ni za kitambo kidogo. Katika kitabu cha Yakobo, Yakobo anasema mumeona subira ya Ayubu na mwisho mkaona Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. So katika ulimwengu ambao tupo kuna vishawishi vingi vingi sana, na watu wa Mungu tusipokaa kwenye maibada, kwenye shirika, tutaibiwa na vishawishi, lakini havitatusaidia wala havitakusaidia. Kaa kwa Mungu. Heri shida na Mungu kuliko mafuta na shetani, maana shetani ni nyoka. Shetani ni nyoka, na nyoka hainaga mpendwa. Na nilikuwa naona mzungu mmoja alikuwa amefuga nyoka yake mpaka anaipiga busu, akifika anaichukua, anaiwekelea, anaipiga busu. Siku ile nyingine ilimgonga hiyo mdomo ntocho na akakufa. Maana ni nyoka. Shetani ni nyoka. Hata akupatie nyumba ya kukaa kwa ghorofa uimbiage hapo, tumekalia shetani, tumekalia nyumba ya shetani. Zoke sio ikakuuma. Hiyo nyoka kuna siku itakuuma. Ndio maana maandiko yanasemaga Ni baraka za Mungu peke yake hazinaga nini? Na majuto. Na zinaachiwagwa mpaka watoto. Baraka za Mungu zinaachiwagwa mpaka watoto. Kama sio kama ningekwambia kitu, lakini ngoja nikushuhudie. Mzee mmoja namjua kule kwetu. Alikuwaga na mabasi, aliinuka just from nowhere, akawa na mabasi. Mpaka akahamisha ruti ya Taveta akaingiza ruti ya Nairobi. Kukawa kuna mabasi yanapanda kutoka Mombasa, yanateremka kutoka Nairobi, yanaenda Taveta. Ilikuwa ni utajiri usio wa kawaida. Alikufa, hiyo familia ilikosa hata pick up ya kuweka mboga ipeleke sokoni. So hakuna kitu shetani huja kupea watu. Shetani huja kuwanyang'anya watu kilicho cha dhamana, akawaondolea. Na wanapoondolea wale wanaonekana, maana watu waangalia vitu kwa macho, wanaona kama waliomwasi Mungu wamefanikiwa. Ukisoma kitabu cha Malaki kwa wakati wako, utaona mwandishi hicho kitabu cha Malaki anasema waovu ni kama ndio wanafaulu. Tena wanakufa vifo vya rahisi. Lakini maandiko yanasema ndivyo wale wanaomjua Mungu wakakaa chini na kitabu kikaandikwa na Mungu aliye hai. So, tusipokaa ndani ya wokovu na ndani ya ushirika, tutashawishiwa na vitu vinavyoonekana kwa macho, na mwisho hiyo safari itakuwa ni safari mbaya. Mwana mpotevu baadaye aliamua kurudi kwa baba yake. Bwana asifiwe. Akaja akasema, nimeumia, ninaumia hapa. Kumbuka mara ya kwanza alikula kwa anasa, kutoka hoteli anaenda hoteli ile ingine, badilisha mama huyu anaweka mama huyu mwingine. Ukiwa na pesa hakuna kitu huwezi fanya. Hakuna. Hakuna, hata uwe na sura inakaa mkebe. As long una pesa, hakuna mahali utapapaswa. Maana sio wewe unapapaswa, ni pesa yako inapapaswa. Hakuna kinyozi utaenda ikikataa kukunyoa na una hela. Hapana. Hata ile inanyoa na mzungu utaenda ukae hapo akunyoa, ukiangalia leo jicho inakaa kama ya bundi, hata kunyoa vizuri, maana anyoi jicho, ananyoa pesa. Oh, ukiwa na pesa baba, ukiwa na pesa hakuna kitu huwezi fanya. Usimame na uandisamu wako, na simame mwenzingine hapa na hela zake. Uandisamu apotea kwenda huko, pendi samu nini? Kuna mtu anataka handsome. Watu wanataka pesa, acha kushinda ukijifanya unakuwa handsome. Handsome ya mwanaume ni pesa yake. Kama una pesa you are not handsome. Alikuita handsome, alikudanganya. Handsome ni pesa. Pesa ndio inaitagwa handsome. Jamaa alipoishiwa mzee handsome akaisha. Ona hakuna kahaba alionekana hapo karibu. Wote walienda na akakula vibaya. Lakini nampenda huyu mtu kwa sababu siku moja akatafakari. Akasema hata kama nimeharibu vitu vya babangu, lakini ni baba yangu na nitarudi tena huko nimwambie baba nisamehe. Sistahili kuwa mwanao, hata sistahili mbele za Bwana, nifanye mtumwa. Lakini maandiko yanasema babake alipomuona, maana mwana ni mwana, mwana ni mwana ni mwana, mwana ni mwana, hata kama amepotea ni mwana, ni mwana. Hata kama amefanya uasi gani ni mwana, na mbingu zinamngojea. Anasema nina mwanangu alipoteaga, anaitwa Kadhucha, mwanangu, mwanangu Kadhucha, mwanangu, mwanangu. Na Mungu hapataji amani akikumbuka yale mambo ulifanya katika ufalme wake. Anauliza, mwanangu atarudi lini? Mwanangu, mwanangu. Maana maandiko yanasemaga kama sisi waovu tunawatenda mema watoto wetu, si zaidi sana baba yetu aliye mbinguni. Kama wewe unafikiriaga mtoto wako umemlima viboko, umetuletea malaya hapo, umeniletea kwenda kabisa, nyang'au mbuzi, potea kabisa, unapiga. Alafu ikifika saa 12 hujamuona, saa 1 hujamuona, saa 3 hujamuona. Hivi kwani alienda wapi? Hiyo kuchapa tu kidogo hivi nimefanya akimbie. Na wewe ni mtu, wewe ndio mzuri kuliko Mungu.
Mungu anauliza, mwanangu alienda wapi? Mwanangu alienda wapi? Alienda wapi? Yaani wanalia na Israeli, anawaambia nirudieni na mimi nitawarudia. Turudiane. Yaani Mungu anawaambia turudianeni sasa. Nimewalima. Sasa twige huyu, twige hali tutumindu, tufanye urafiki sasa hiyo, tufanye urafiki. Tutumindu, kujeni sasa. Kujeni sasa turudiane. Wewe uje useme hoja zako na mimi niseme hoja. So mwana ni mwana. Mwana ni mwana. Maandiko anasema alipofika babake alipomuona, sio mwana mpotevu alimkimbilia, ni baba alienda mbio akamdaka, akambusu, akamwaga, akamwambia karibu mwanangu. Haya, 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 ulikuwa umekufa mwanangu, nilikuwa nimeshafanya mazishi ya mgomba, kwa nimeshazika mgomba mwanangu, kumbe bado ulikuwa hai. And the Bible says babake akaamrisha aletewe mavazi, aletewe pete, kuchinjwe ng'ombe mwororo. Alafu mtu wa Mungu rudi kwa baba yake asema, ai, leo ni siku ya raha, raha, sherehe, mwanangu alikuwa amekufa lakini sasa amefufuka. Tusifanye mwaka uwe mwaka wa Mungu na sisi, kwamba kila nafsi isikie kurudi kwa Baba, kila roho isikie kujiachilia tena, maana ni kwa Baba kuna urithi peke yake. Alienda na vitu akarudi bila kitu, lakini kwa Baba vilikuwa. Kwa Baba vilikuwa. Ndio maana alipofika alipata nguo. Akuja bila nguo, avalishwa nguo kwa Baba, avalishwa pete, apewa promotion kuliko kuitwa mchungi wa nguruwe, akaitwa mtoto wa mzee fulani. Then wakamchinjia. Na ule ndugu ya nyumbani alipokuja akaaji, babake akamwambia, vitu vyote vilikuwa hapa mzee, ni vya kwako, ni wewe tu kutaka kutumia. Anasemaga ukipata nafasi kwa neema ya Bwana, tumia vitu vizuri. Mungu anapeanaga pesa za kutumiwa. Ni wewe unapewa pesa unaweka kwa budget kuliko kutumia. Nilipeana hizo hazikutumiwa. Ya kukaa na hiyo. Mungu hufanya maisha yetu yawe baraka. Mungu tubariki ili tuishi maisha ya kubarikiwa. Akikubariki Mungu, kama uko na TV, nenda ununue. Badilisha maisha yako. Hakuna mtu atakuja kukubadilishia maisha. Badilisha maisha yako. Yafanye yawe mazuri, watu waone kwamba una maisha mazuri. Una maisha. Sio kujifanya, hapana. Vaa vizuri, suka vizuri, oka vizuri, paka kitu inaweza yote inaweza pakwa vizuri. Unapaka kitu inakaa vizuri. Paka nywele kitu ikae vizuri. Wache kukaa kama unapaa kwenda mbinguni na uko duniani. Jitengeneze, kaa vizuri. Mungu amekubariki ili ukae kaa vizuri, kaa vizuri. Nguo yote ambayo ni oversize unapeana. Unaenda unavaa nguo zinakufanana, zinakufanana. Unaona? Hiyo ndio maana ya Mungu amefanya nini? Amekubariki, amekubariki. Akikuinua inua toka kwa pikipiki, inua kwa gari. Haya ndio mapenzi ya Bwana. When the flow comes, na wewe flow. Maana flow imefanya nini? Imekuja. So the issue ni kwamba watu wa Mungu saa nyingine flow huja wakakaa kama mwana wa nyumbani. The flow was there but they were not flowing. When this man aliyetawanya mali alipokuja, maana yeye alikuwa anajua kuflow na vitu, akaingia kwa flow automatically. Sema solonga sasa nimerudi na mzee hajakuwa na shida. Ai, hata hivi vingine ndafyeka. Si baba yangu. Hivi baba yangu. Hivi baba yangu. Oh, sometimes God can intend to bless you, lakini hizo baraka ukakosa kuzileta. Zionekane. Ukakosa kuzileta. Ukawekea watu wa bank, wakake nazo unangojea za uzeeni. Uzee una maana gani? Eti hizo sitaguza, ni za kwangu nikizeeka. Yaani unajitabiria wakati una maana utatumia pesa. Tumia pesa wakati una maana. Pesa ina maana saa hii.
Uzeeni. Uzeeni wakati kutafuna nyama iliyochomwa itakuwa ngumu. Uzeeni. Uzeeni. Uzeeni wakati uso hata ukipaka makeup hautalete utofauti. Badala uonekane ni mzuri utakuwa mbaya zaidi. Ukaleka wa kama umepaka matope ni kama umekandika alafu uzeeni. Nasema nangojea zangu natumia uzeeni. Bwana akuonee rehema. Oda masomo. Ada maana sio. Kile kitu kinakufaa tumia saa hii. Mungu akileta flow na wewe flow. Mpaka baba asikie nimepata mwanangu hapa ajua kutumia vitu. So that's how it is. Kuna mwana na kuna mwana mpotevu, lakini wote ni wana. Wote ni wana. Shida ya mwana mpotevu ni kwamba yuko mbali, lakini akirudi hakuna tofauti. Hakuna. Hakuna. We are all children of the Most High God. I want us to read the book of 1 Samuel. 1 Samuel. So 1 Samuel 15 verses 20, 22. Mwana lazima amtii baba yake. Mwana lazima amtii baba yake. 1 Samuel 15 and 22. Ukifika hapo unaweza tusomea tu mbio mbio ili tuende haraka haraka, alafu tunaruka tusome 15 hiyo 1 and 3. 1 Samuel. Samuel 15 and 22.
Asante Yesu. Amen. Maandiko yanasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Amen. Let us read 15, 1 and 3.
Chapter 15.
Yes, verses 1 and 3.
Amen. Maandiko yanasema ya kuwa wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikie sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msimwachilie, mbali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
Amen. Twende Exodus, the book of Exodus 17. Exodus 17. Let us read verses 14 and 16. 17 verses 14 and 16 of the book of Exodus.
Amen. Maandiko yanasema, Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua, ya kuwa nitaufuata ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi, akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi.
Yes. Deuteronomy 25, 17 and 19. Deuteronomy 25. 25, Deuteronomy. Then 19.
25 verse.
25, 17, 19.
Amen. Maandiko yanasema, kumbuka alivyokufanya Amaleki katika njia mlipokuwa mkitoka Misri, jinsi alivyokukuta katika njia, akapinga katika watu wako walioachwa nyuma, wote waliokuwa wanyonge nyuma yako, ulipokuwa umechoka na kuzimia, wala asimche Mungu. Basi itakuwa hapo atakapokwisha kukupumzisha Bwana Mungu wako katika adui zako wote walio kando kando, katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, Iwe urithi uimiliki. Ndipo uufute ukumbuko wa Amaleki chini ya mbingu, usisahau.
Amen. So mwana ana jukumu la kutii sauti ya babake. Mungu alikuwa na hasira na Saul. Na sometimes napenda kuambia kanisa, tufikirieni habari za Mungu, maana Mungu yupo. Ukiangalia Exodus na Deuteronomy, ni safari ya wana wa Israeli wanatoka Misri, Mungu amewatoa. Wanafika nchi ya Waamaleki. Wakati wamechoka, watu wadhaifu, wameishiwa nguvu. Waamaleki hawa wakatoka, wakawapiga, wakawaua. Na kitendo kile kikamkasirisha Mungu sana, mpaka akaongea na Musa, mpaka Musa akajenga madhabahu. Sasa Mungu akamwambia, mtakapokuwa mmeingia katika nchi hiyo ya urithi wenu na mtulie, ndipo mlete kumbukumbu ya hicho kitu ambacho Waamaleki walifanya. So sisi tunasemaga samehe na usiwahi kumbuka. Hakuna kitu kinaitwa hivyo. Mungu anakumbukaga. We serve a God ambaye ana memory. Akumbuka. Okay. Akasema hata sitawapiga saa hii. Do you know Mungu ndiye anatuma Saul? Ilikuwa ni baada ya miaka 400. Hata wale walitoka Misri wote walikuwa washakufa zamani, wakazikagwa. After 400 years Mungu anamtokea Samuel. Anamwambia sasa wakati umefika. Ile kitu nilisemaga miaka 400 iliyopita, nikamwambia Musa, mkitulia, sasa mmeshatulia. Kuna kitu Mwamaleki alinifanyia hakikunibariki. Sasa nataka kifanyiwe kazi. Na kazi ile nataka kifanywe ni Waamaleki wauawe wote. Usibaki mtu anaongea Kimaleki. Shongo. Hiyo. Sitaki kusikia kitu kinaitwa Amaleki. Mtu hiyo hata leo naamini hakuna Kiamaleki duniani. Hujasikia mtu anaongea Kiamaleki? Hakuna. Hiyo kitu maana hata ule mfalme alibebwa akaletwe na Saul, Samueli aliua. Huyu umekataa kuua, mimi nitaua. Hii kisasi lazima. So nataka uone kwamba ulimwengu huu una Mungu. Mungu wa milele, because this is after 400 years. Na Mungu anatuma mtu, mtu anaenda anafanya vitu vingine tofauti. Anaenda anaacha Agagi na makondoo na mang'ombe, anarudi na yenyewe. And do you know why God was so furious with Saul? Kwa sababu kulikuwa na kale kakitu alete Agagi ndio aonyeshane amepiga watu, nimewalima, hey, na nikateka nyara kinara mwenyewe ndio huyu. Watu wa kujipendea sifa. Mungu hataki sifa. Mungu anataka ufanye exactly kulingana na vile ambavyo amekusemea. Na hata leo Mungu husema na watu. Na hasemi na watu kupitia manabii. Ha? Anajua neno lake na vile anaweza kuongelesha wewe. So the Bible says Saul akiwa ametumwa kulipa kisasi akataka sifa. Utumishi wowote ambao misingi yake iko kwenye sifa sio utumishi. Ushakula dau yako. Vile walikusifu na vile ulienda ukienda kusifiwa. Hivyo mchango ataenda kunisifu, lazima hii, lazima hii. Tena ukifika hapo kwa mchango unawaweka hewa. Hey, Mungu toeni vizuri. Hey. Ana kuna kitu unataka at the end of the day usifiwe. Vitu kama hivi vilifanywa na Saul.
Na hakufaulu. Alikosa mapenzi ya Mungu aliye hai. Mwana akikuongelesha, fanya kama kwa Mungu aliye hai. Usirudi tena kutaka sifa za wanadamu. Alihitaji watu wamsifu, wamuonyeshe ni shujaa, ameua Wamakaleti wote, lakini ili ajionyeshe yeye ndiye kinara, ameteka mfalme. Kwa hivyo ushindi ni wa Saul. When Samuel came, akamwambia, je, kutii si bora kuliko nini? Kwa sadaka. Maana alikuja akamwambia, nimeacha hii ng'ombe na kondoo, Mungu ni mtole yake kidogo kidogo. Huwezi mtolea Mungu. Daudi alisema, Bwana tumekupatia vichache kati ya vichache ulizotupatia. Huwezi mtolea Mungu. Wewe unaweza mtolea Mungu nini? Jiulize tu wewe kabisa. Mungu akakuwa anataka msaada duniani, angekuja kwako wewe? Ni kukuuliza tu. Sasa leo Mungu anataka msaada, amelemewa kabisa, atakuja kwako? Sikusema eti Bwana asifiwe ndugu Kioko, unaweza nikopesha? Kama tunavutaka hewa ambayo hata hatujui jina yake. Wewe unajua hewa? Hujui. Ni watu waliita hewa, hewa, meduke, ile, lakini hata hujui. Hata hujui. Na pamoja pua imeangalia hivi, bado inavutaka tu. Hakuna pua inakaaga hivi kule hewa inatokea. Hakuna. Kila pua inakaaje? Na bado inavuta tu. Hakuna siku. Usiogope Mungu. Na ujue Mungu hahitaji mchango wako. Mungu anahitaji mtumikie. Kuna injili zinahubiriwa kanisani kwamba usipotoa fungu la kumi umelaaniwa, unaenda jehanamu. Ndugu, hiyo ni injili za kijanja. Kama fungu la kumi haijakuwa kwa sababu ya unampenda Mungu kuliko pesa, achana nayo. Acha tu. Hiyo sheria unataka kujiwekea eti ninatii sheria, huwezi. Ilishindaga baba zetu akitoka Misri. What do we do is just loving God than money. Period. Kama hiyo iko ndani yako kwamba nampenda Mungu kuliko pesa hii, ni kisheria ninafanya cha kanisa, baba wacha kula fungu yako vizuri. Na injili ya kwamba unaenda jehanamu mimi sijaiona. Ukifika huko utajuana na mwenye mbingu. Kama roho yako ilikwambia usipotoa utaenda jehanamu, utaenda tu. Hiyo ni habari ya roho yako. Roho yako kama ilikwambia usipotoa fungu la kumi wewe ni wa jehanamu, direct ticket. Hakina kitu kitabadilika. Hivyo ndivyo utaenda. Na kama ilikuambia usipotoa unaenda mbinguni, maybe you can make it. But I believe as pastor, I need to love God more than money. Hiyo tu. And that's what pushes me to give my tithe. Apart from that, sheria haiwezi ikatuwezesha kumpendeza Mungu aliye hai. It's only love. Mungu alitupenda wakati tulikuwa watu wabaya. Mungu alitupenda. Na hata anatupenda hivyo hivyo tukiwa hivi. So obedience is more and it's better than sacrifice. Huwezi toa sadaka yoyote ikawa badala ya kutotii kwako. Haiwezi. Kutii ni lazima kwa gharama yote. Na ndio maana tulisoma juzi, yule mwana wa kwanza aliyeambiwa aende shambani akafanya kazi alisema yes sir. Wa pili akasema baba siendi. Alafu baadaye akabadilisha mawazo. Yesu akauliza, nani kati ya wawili alifanya mapenzi ya baba yake? Ni yule alitii. So sons must obey, must be obedient to their father. Must be obedient to their father. Alafu Yesu hapo chini akasema, makahaba na watoza ushuru wanatangulia watu wa rema yalaga yalaga balaga labo maana Bwana asifiwe, amen.
Kikapu inapita hapo, mtoe sadaka, mtumikieni Mungu. Sasa moja nilikuwa naye huko Kikuyuni juzi kwa akina mama Kariuki, aliambia siku moja kulikuwa na pesa inatolewa na wachungaji, so na nyuki. Pastor akatoka asubuhi na kile anaenda kumtolea Mungu. Akifika katikati kukawa kuna kahaba naye aliangukia usiku huo. Sasa pastor, habari asubuhi mzuri sana, unaenda wapi? Naenda tuna mchango, tunaenda kuchanga kama wachungaji si walikuwa wanaenda kufanya kazi yani nayo. Ambia basi ngoja nikupatie wa kwangu. Akaingia mfukoni akampatia 10,000. Pasa ilibidi arudi nyumbani. Akasema yani kahaba anatoa pesa mingi kuniliko mimi. Hawezi tumikia Mungu niliko. Akarudi tena nyumbani. Akaongeza kile kitu alikuwa anakuja kumtolea Bwana. Do you know saa nyingine watu waovu wanatii Mungu kuliko watu wameokoka. Unaelewa makanisa mengi hayajengwa na watu waliookoka. Makanisa mengi yamejengwa na walevi, maluminati, madevil worshiper, waenda kwa waganga. Ndio wanaonaga huyu Mungu ni Mungu mkubwa hata kama hatujampokea hivyo, lakini kama ni ya kanisa, mnafanya nini? Oh, tunaweka mabati, tuna 20, tumebakiza 20. Nimewapatia yote. Nimewapatia yote. So we shout, amen, amen. Lakini ndani ya watu wa Mungu kuna watu wamebarikiwa, but they cannot give. Hawawezi. Ya kwao ni ya kwao. Na Mungu akiongea wanajua kupoesha. We, usirudi tena kuongea hivi. We nyamaza. Poesha kabisa. Oh, Yesu akasema yule alitii, akasema na makahaba wanaenda mbinguni, wanaenda mbinguni, wanaenda mbinguni. Watu wa Mungu saa nyingine wanafika mahali wanazoea sauti ya Bwana. Hata wakihubiriwa wanasema, ai, tushazoea pastor. Kabla hajaanza lazima aseme haleluya tatu. Haleluya! Haleluya! Sema ya mwisho. Haleluya. Sasa hawezi hubiri kabla hajapiga haleluya tatu. Kabla sijachukua microphone kila mtu anajitae wewe. Kanisa haleluya! Haleluya! Sema haleluya. Tunashukuru Mungu kwa sababu ametulinda na vile anamalizia. Yaani wanamzoea Mungu. Lakini sometimes makahaba na watoza ushuru, they heed the voice of God. Wanamtii Mungu. Wanajihesabia wao sio wenye haki. Wanaona kwamba wao wanahitaji rehema za Bwana. There was this man alikuwa anaitwa mtoza ushuru na Farisayo. Hivyo ndivyo watu ambao saa nyingine wasiomjua Mungu wanakuwa wazuri kusikia sauti ya Mungu. This man went before God. Akasema, Bwana nakushukuru kwa sababu mimi sio kama huyu jamaa. Na naomba Bwana uniangalilie asininajisie maombi yangu. Bwana, nafunga na kuomba mara mbili kwa juma. Hapo amen. Natoa fungu langu la 10 kamili. Sema amen. Wacha niondoke asinijasie maombi, aendelee kuomba yeye mwenyewe. You see, pride, arrogance. Watu wa Mungu hatustahili kuwa na kiburi cha wokovu. To an extent unaangalia watu unawaona kama ni mapepo. Unawaona hawafai. Mpaka hata akija kanisani unahama hiyo kiti. Aenda kiti kingine. Sema huyu alinyang'anyaga fulani bwana yake. Siwezi abutia karibu na yeye. Unasogea usiambukize. Yaani vile unajiona wewe ni mtu so special na hakuna kitu, umejaa ugoro tu, hakuna kitu. Hakuna. Naambia watu asubuhi, hata ukihukumiwa saa hii na ile mawazo tu umewaza tukiwa hapo kwenye ibada, mbingu unaikosa. Kuna watu wamekuwa hapa lakini mawazo yao kule yako, Yesu tu ndio anajua.
Na wako hapa. Lakini mawazo na Mungu huhukumu motives and attitudes. So wakati wokovu unaanza kufika hapo kwamba tunaona watu wengine ni wabaya, ni waovu, hawafai, you are going in a wrong direction. Unaenda kwa direction mbaya. Unaenda kwa direction mbaya. Watu walishafanya mazoezi mpaka wakafunga masikio kabisa, wasisikie sauti ya mwanaume ikisema dada I love you. Afunga hivi. Sema sasa ni kuokoka. Na wengine walikuwa wanaitwa bleeding Pharisees. Kuna mafarisayo walikuwa wanaitwa bleeding Pharisees. Bleeding Pharisees walikuwa wanaendaga wakiwa wamefunga macho ndio wasione ubaya, na kila saa walijigonga wakaanguka wakatoka damu, wakaitwa bleeding Pharisees. Mafarisayo walikuwa wengi sana, walikuwa kama makaponoja na Wakorino, walikuwa wengi. Lakini muda si muda, unasikia ule mtu alikuwa afungui macho, ana mimba. Unauliza ilikuja kujaje? Ilitokea, ilitoka kwa nani hii kitu? Kuna malaika mmoja anafanya operation ya Paulo alituambia ukiona umesimama angalia sana usianguke. So wana wanaanza kuingiwa na roho ya soul, ya sifa, ya kujiona, kujiona wao. Wao. Tulienda juzi Nakuru, nafikiri nitamalizia hapo mazishi ingine ya watu wa nguo ndefu. Sasa atoka mada mwingine Nairobi, naye amejipiga makeup, dada wa Bwana naye aonekane, yeye hataki kukosa kuonekana. Kila mahali anaenda aonekane, piga wanja. Kanisa leo ni ile ya ngoma. Basi tunaalika mwimbaji kutoka Nairobi aje aimbe. Hata hiyo kanisa ndio ilikuwa inazikana. We aliposhika microphone, yaani ungeangalia tu sura za hawa watu ungejua hiyo kitu hawataki. Na hata yule anajitahidi kupiga makofi, anapiga ile ya msibani. Shindwa kwa jina la Yesu. Pepo kutuharibia ibada. Pepo akuja kuleta mapepo ya Yezebeli, mapepo ya kikaba kwa jina la Yesu. Hiyo sio kuokoka. Hiyo sio kuokoka. Hiyo sio kuokoka. Saul alitaka hiyo sifa. Alitaka hiyo kuonekana, kutambulika. He made a mistake. Alienda akaua Waamaleki akabakiza. Na vitu vile alimaliza vikawa ndio sababu yake ya ufalme kutolewa kwake. When Samuel came, aliua kwanza Agag. Number 2 akaua wanyama. Number 3 akamtabiria, akamwambia kuanzia saa hii ufalme huo umeondoka. Na Samueli akitaka kwenda akamrukia, akamwambia wewe enda hivyo mpaka tuende, tutaenda na wewe mpaka hiyo madhabahu ya Yehova, uniombee hapo rehema ngukwete. Akatumia military powers kushurutisha nabii and na aliposhika Samuel nguo yake kararuka. Samueli naye akakasirika, akamwambia sasa ndio umeharibu ufalme, umepeana kwa jirani yako, utawahi kuwa nao tena. Proud and pride and arrogance ikikaa ndani ya watoto wa Mungu, wana wa Mungu hawataipata baraka za Bwana. When this man, the tax collector, alifika wakati wake wa kuomba, alimwambia Mungu, Bwana, mimi ni mwenye dhambi, sistahili hata kuangalia juu, naomba unirehemu. Tunaenda kuwa na mkutano wa crusade. Mkutano huu unahitaji unyenyekevu wetu kwa Mungu. Hakuna sadaka nyingine unahitaji. Hiyo mapafu unasikia uko nayo ya kuvunja vunja mapepo ya Kimana, achana nayo kwanza. Tunyenyekee. Tulale kwa floor, tumsii Mungu rehema, aende nasi kwa mkutano huu, akajitukuze.
Tukakae tuone wema na nguvu za aliye juu. Hiyo itatupatia ushindi. Hiyo itatupa ushindi. Lakini tukianza kujifanya masolash, sisi ni wafunga pepo, the first pepo fungers in Kimana, tutafunga na sitajifungua. Maandiko yanasemaga humble yourself, nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye Bwana atafanya nini? Atawainua kwa wakati wake. So this crusade, let us humble ourselves. Tunyenyekeeni mbele za Bwana. Huu ni wakati mzuri wa kushuka, wa kuchukua digrii yako uweke kwa mchanga, uinue Mungu aliye hai. Daudi alichukua cheo chake cha ufalme. The Bible says alipotolewa habari na the prophet akamwambia kuna mtu alikuwa na kondoo wengi na kulikuwa na maskini alikuwa na kondoo kamoja. Mgeni alipokuja, aliye na nyingi akachukua kale kamoja akakula. Hii Daudi akasema kwenda kwenda nikimshika. You know David loved righteousness. Alipenda haki sana ule mzee. Sasa aliposikia eti mtu ana makondoo mengi, amechukua akakondoo kamoja akachinja kama maskini, aiya. Mundu usunga mkwata niko mwamayo, nitamtafuna huyo. Nabii anarudi anamwambia, basi huyo mtu ni wewe. See? Akarudua tena mavazi, akaanguka, vaa magunia, akaanguka chini, akamlilia Mungu siku 7 akiwa hali na hakunywi. Na Bwana akamwonea mtu wa Mungu rehema. Hakuna mtu aliwahi nyenyekea Mungu akamkataa. Hakuna. Alikuwa anasemaga mtu huyu ndio nitakayemwangalia, aliye na roho ya kubondeka na kutetemeka asikiapo neno langu. Sons must learn to humble and to obey God. Obey God. Naomba usimame, tutafika hapo kwa leo na ndio mwisho wa mafundisho hayo.